Naam, Rais William Ruto amepongeza timu ya taifa ya soka Harambee Stars kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Zambia katika mechi yake ya mwisho ya makundi kwenye mashindano ya CHAN jana. Kupitia mtandao ya kijamii, kiongozi wa nchi ameelezea jinsi timu ya taifa ilikuwa imepunguzwa na
Tizamiwa kwamba ilikuwa kwenye kundi la timu kali barani Afrika. Na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amewakashifu vikali viongozi wanaoeneza habari potofu kuhusiana na hali ya afya ya Gavana James Orengo. Akizungumza huko kaunti ya Siaya, Odinga amewataja viongozi hao kama wachawi wanaoeneza porojo zinazogawanya watu. Vile vile amepuuzilia mbali madai kuwa Orengo amejiuzulu kutoka kwa chama hicho, akisisitiza kuwa wako imara pamoja. Akitoa mwito wa umoja na amani, Odinga amewataka Wakenya kutokubali siasa za migawanyiko na badala yake kutafuta maendeleo. Orengo, ambaye pia alikuwepo kwenye hafla hiyo, ameunga mkono matamshi ya Odinga na kutoa mwito wa kuimarishwa kwa chama cha ODM kote nchini. Pia amebainisha kuwa pamoja na ushiriki wao katika serikali ya Kenya Kwanza, ni lazima chama kiendelee kuwa na msimamo na umoja. Kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa mamia kwa maelfu ya watu wamekusanyika nchini Israel kutoa mwito wa kusitishwa kwa vita vya Gaza na kufikiwa kwa makubaliano ya kuhakikisha kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Umati mkubwa wa watu ulionekana katika uwanja wa Hostages Square wa Tel Aviv, huku waandaji wakisema mipango ya serikali ya kuutwaa mji wa Gaza inahatarisha maisha ya karibu mateka 20 ambao bado wanazuiliwa na Hamas. Maandamano ya kitaifa ya siku moja, sehemu ya maandamano makubwa, barabara zilizofungwa, ofisi na vyuo vikuu katika baadhi ya maeneo. Karibu watu 40 walikamatwa wakati wa mchana. Mwisho wa muhtasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika nazo zikiwa 4 zimetoweka baada ya saa 4 ya saa 3, bila shaka utaweza kupokea habari zaidi itimiapo saa 4 kamili. Jina langu ni Ramla Abdi, endelea kuwa nasi.